Watumishi wa TAKUKURU mkoa wa Tanga tumeamua kuungana nanyi watumishi wenzetu ili kuadhimisha siku hii muhimu sana katika utumishi wetu. Ni katika misingi hiyo tumeamua kuungana nanyi ili tuweze kufanya mambo matatu yafuatayo. Kwanza, tumeamua kushiriki nanyi kufanya usafi katika mazingira yetu yanayotuzunguka katika eneo hili la kituo chetu. Lakini pili, tumeona ni vyema tuweze kupanda miti ili tuweze kuimarisha mazingira yetu na kulinda mazingira yetu kwa ujumla. Na hili of course ni mwendelezo wa zile kauli mbiu za mwenge wetu wa uhuru wa mwaka huu. Lakini jambo la tatu, tuliona ni vyema tuweze kugawa angalau vifaa vya kufanyia usafi katika wodi yetu ya mama na mtoto, hii ikiwa tunadumisha upendo katika kutekeleza majukumu yetu, kwa sababu ukizingatia kwamba upendo ni ngao muhimu sana katika kufanya mahusiano, mashirikiano na kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo japo tulichotoa si kikubwa kivile, lakini basi kidogo tulichowapa tunaomba kipokelewe, kiweze kutusaidia na kuleta ule mshikamano kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa ushirikiano. Pengine zaidi ya hapo, watumishi wenzangu, niweze kuwaambia tu kwamba tufanye kazi kwa bidii. Hilo ni jambo la msingi sana sana sana. Wagonjwa hawa tunaowahudumia ni sehemu ya jamii, hivyo basi tuweze kuwajali, tutumie kauli nzuri, na ukizingatia kwamba unapotumia kauli nzuri inaweza ikawa ni sehemu ya tiba hata kabla mgonjwa wako hujampa ile huduma ya dawa. Kwa hiyo kauli nzuri ni kitu muhimu sana.
Kwa niaba ya watumishi wenzangu, naomba nitoe shukrani za dhati kwa Taasisi ya Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga kuja kuungana na sisi katika wiki ya utumishi na kuchagua kuwa kituo pekee katika vituo vya jiji la Tanga vya afya. Wameungana na sisi Pongwe kujumuika kufanya usafi kwa pamoja, kupanda miti pamoja na kugawa zawadi kwa wagonjwa ambao tumewalaza na hasa katika wodi ya wamama, mama na mtoto pamoja na wodi ya watoto. Kwa hiyo ni shukrani ya pekee.